Sasa tu mahakamani tunaambiwa kesi imeanza mara moja baada ya hakimu kufika. Na Mafamba ambaye alikuwa anawakilisha serikali alikuwa na majalada mengi sana mbele yake, ambayo inawatia watu hofu, haswa Waketwa. Wanajua vitimbi vya Mafamba katika kutetea kesi. Na wamekosa tumaini. Na Mwamba naye anafika akiwa na jalada moja tu mkononi, na baadhi ya Waketwa waliokuwa mle wanaingiwa na wahaka. Angalia tu ulinganisho ulioko na tofauti. Mmoja anakuja na majalada, mwingine anakuja na moja tu. Alafu naambiwa Mangwasha aliwatazama wenyeji hawa wa Matango, akaona nyuso zilizokata tamaa. Hivyo tunamuona akiwa ni mtu mwangalifu zaidi, hivi kwamba anaweza kutambua kwamba watu wamekata tamaa kwa kuangalia tu kwa nyuso zao. Na tunaambiwa kwamba nyuso zilitangaza wazi ukosefu wa matumaini. Nyuso kutangaza wazi ukosefu wa matumaini ni chuku. Alafu tunaambiwa walisubiri tu kesi iamuliwe wakatafute mahali pa kwenda. Wameshakosa matumaini na tayari walikuwa wamejikatia hukumu wao wenyewe. Hicho ni kinaya. Kumbuka wamechukua kesi mbele na bado wameamua kujiamulia. Ambaye alikuwa wa kwanza kuzungumza ni Mafamba, na anatoa historia ndefu ya Matango. Anaeleza namna wenyeji walipata vyeti gushi vya kumiliki ardhi, na anapotamka haya watu hawawezi kujizuia. Kuna kelele zilizozimwa kwa kirungu cha hakimu. Alieleza kwamba serikali ilitaka kujenga soko kubwa ili raia wazichuuze biashara zao barabarani. Anasema mengi ambayo watu walidhani yangemwaminisha hakimu. Kila alipotoa kauli zilizodhaniwa kuwa na mashiko, hakimu alitikisa kichwa, ishara ya kukubali. Na hili linawasononesha Waketwa. Haya, sasa umefika ni muda wa Mwamba, ukurasa 95, ambapo tunaambiwa ilipofika wakati wa Mwamba kutoa ushahidi, alisimama kidete akapaza mbarika. Watu walisalia vinywaji wazi. Mafamba anajaribu mara kadhaa kumkata Karimu ili achangie, lakini hakimu hakumkubalia. Tunaona Mwamba anaanza kutoa zile stakabadhi zilizoonyesha kwamba sehemu hiyo ya ardhi haikuwa ya serikali. Na kisha anatamka hadharani majina ya wamiliki haramu ya ardhi hiyo. Na wamiliki haramu ninaanzia na Sihaba. Alafu tunaambiwa samahani, ninaanzia na Mbwashu. Kisha anatoa tamani ya ramani map ya kile walichokusudia kujenga. Tafrani na shamiri. Watu wanaanza kupiga kelele kutokana na ufichuzi ule. Hivyo tunaona kuna ukombozi na pia utetezi wa haki. Na hakimu akawa na kibarua kigumu cha kunyamazisha ule umati. Sagilu anasalia kujikunakuna kichwa pahali pasipowashwa. Kinaya. Anajikuna kinywa pasipowashwa. Tunaambiwa kwamba Sagilu anasalia kujikuna kichwa pale pasipowashwa kinaya. Na ananong'onezana na askari polisi huku wote wakitikiza vichwa. Askari anakagua ushahidi huo na kuukubali. Mafamba anapewa nakala za stakabadhi hizo. Na baada ya kuzikagua ananyamaza. Je, kuna tanakali? Mwamba anakamilisha kutoa ushahidi wake, anasubiri uamuzi wa hakimu. Mafamba anajaribu kumtega Mwamba kwa maswali mazito, lakini alijibiwa kwa tuo. Anajaribu kuwasilisha stakabadhi gushi, zikakataliwa na hakimu. Kisha Mafamba, hivyo tunaona kulikuwa na ule ufisadi na pia ulaghai wa kutumia stakabadhi gushi, fake documents. Mafamba na uhodari wake huo akapata lahiki yake. Mwamba alikuwa mwamba ambao Mafamba hangeweza kuupasua hata kwa baruti za maneno. Hakimu alikata kesi kutokana na ushahidi uliowasilishwa. Waketwa na wale wote waliochomewa maskani yao wakashinda kesi. Isitoshe, huwa kuna kule kupata haki. Waketwa na wale waliochomewa maskani yao wakashinda kesi. Isitoshe, serikali ilitakiwa kuwajengea watu nyumba zao upya kwa gharama yake. Hii ni kutokana na ushahidi wa uongo Uliowasilishwa na Mafamba. Na ilikuwa aibu kubwa kwa serikali ya Mtemi Lesulia. Kisha naambiwa washindi walimbeba Mwamba hobela hobela wakiimba nyimbo za kumsifu, yaani Waketu. Nyimbo zikageuka na kuwa za kisiasa. Na wakamsifu kwamba yeye ndiye wanamhitaji kama mjumbe wa Matango. Haya yaliwakasirisha sana wagombea wenza. Na wenyeji wa Matango walijua ule haukuwa ushindi wao tu bali ulikuwa ushindi dhidi ya maonevu. Na kwa hakimu hiyo ikawa ni kesi yake ya mwisho aliyokata.